Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea Tanzania. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na mada isemayo usafi wa mwili na mavazi. Kwa kwanza, usafi wa mwili na mavazi huhitaji vifaa sahihi ili kuweza kutumika ili kuepukana na magonjwa. Tunapokuwa tunafanya usafi wa miili yetu pamoja na mavazi, inasaidia kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali. Na vifaa ambavyo huweza kutumika katika kufanya usafi wa mwili ni kama vile mswaki kwa ajili ya kusafisha kinywa, sabuni, dodoki, maji. Haya yote hutumiwa katika kufanya usafi wa mwili. Hapo binadamu anatakiwa kusafisha kinywa chake na pia kuweza kusafisha mwili wake kwa kuoga kwa maji safi, sabuni na kuweza kutumia dodoki ambayo atakuwa anatumia kuweza kusugulia sehemu za mwili wake ili kuweza kuondoa uchafu. Pia vifaa ambavyo hutumika katika kusafisha mavazi kama vile sabuni, maji, ndoo au beseni ambavyo hutumika katika kufua nguo na kuziweka katika hali ya unadhifu. Pia usafi wa mwili hujumuisha vitu kama vile kusafisha kinywa. Hapo kusafisha kinywa tunatumia mswaki na dawa ya meno ili kuweza kusafisha vinywa vyetu. Tunashauriwa kuweza kusafisha vinywa vyetu kila tuamkapo na kila baada ya kula chakula tuweze kusafisha vinywa vyetu ili kuweza kuondoa mabaki ya vyakula vinavyokuwa vinabakia katika meno na ambao huweza kupelekea kuzalisha bakteria. Pia usafi mwingine ni kuoga. Tunashauriwa ili kuweza kuweka miili yetu katika hali ya usafi ni lazima tuoge. Kwa kawaida binadamu anashauriwa kuoga mara mbili kwa siku au zaidi ya mara mbili ili kuweza kuweka mwili katika hali ya usafi. Na tunapokuwa tunaoga tunasaidia kuepuka kutoa harufu mbaya pia kwenye mwili wetu na kuweza kuwa nadhifu. Pia usafi wa nywele na kucha. Pia tunashauriwa kuweza kufanya usafi wa nywele na kucha. Nywele zinapokuwa ndefu unashauriwa kuweza kuzinyoa au kupunguza. Pia kama ni fupi unashauriwa kuweza kuzichana na kuweza katika hali nzuri ya usafi na muonekano mzuri ambao unaweza kuvutia. Tunapokuwa tunakata nywele tunaepuka magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya ngozi yanayoweza kutokea katika ngozi ya kichwa kutokana na nywele kuwa nyingi na kuwa chafu kichwani. Pia kukata kucha. Tunapokuwa tunakata kucha tunajiepusha na uchafu ambao hukaa ndani ya kucha na kusababisha magonjwa pindi unapokuwa unakula na kucha zako zikiwa chafu. Vimelea vya magonjwa huweza kujificha ndani ya kucha, na pia unapokuwa unakula ukajikuta unakula vimelea hivyo na kusababishia magonjwa katika mwili wako. Vile vile usafi wa mavazi hujumuisha kufua nguo zetu na kupiga pasi. Hapa juu tumeweza kuangalia usafi wa miili na hapa sasa tunaangalia usafi wa mavazi ambayo inajumuisha kufua nguo na pamoja na kupiga pasi nguo. Ili tuweze kuweka mavazi yetu kuwa katika hali ya usafi na unadhifu, tunashauriwa kuweza kuzifua na baada ya kufua na kuzianika zikakauka, tuweze kupiga pasi ili kuweza kuua vimelea vyote au viini vya magonjwa ambavyo huweza kupelekea miili yetu kuweza kupata miwasho au vipele kutokana na nguo kuwa chafu. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kufua nguo zetu pindi zinapokuwa chafu na kuweza kuzinyosha ili kuweza kuua vijidudu ambavyo hupatikana katika nguo na kuweza kupelekea magonjwa katika mwili wa binadamu. Pia naomba tuangalie umuhimu wa kusafisha mwili na mavazi. Kuna umuhimu gani katika kusafisha miili yetu na mavazi? Tukisafisha miili yetu tunapata faida gani? Faida ya kwanza, tuangalie kipengele cha kwanza, kusafisha kinywa. Tunapokuwa tunasafisha kinywa, ni faida gani tunaweza kuzipata? Moja, hutusaidia kuepuka harufu mbaya na kuwa na afya njema. Tunapokuwa tunasafisha vinywa vyetu mara kwa mara, kama tulivyosema kwa vinywa vyetu tunaweza kusafisha kutumia mswaki na dawa ya meno ambayo tunashauriwa kusukutua kila baada ya kuamka au baada ya kula. Hutusaidia kutoa harufu mbaya vinywani na kuwa na afya njema, na hata meno yetu huweza kuwa na afya njema na kuweza kuimarika katika Fizi zetu. Pia kusafisha kinywa husaidia kuondoa mabaki ya chakula ambayo huzalisha bakteria kwenye meno. Tunapokuwa tunasafisha vinywa vyetu husaidia kuondoa mabaki ya chakula ambayo hubaki katika meno baada ya kula, na kwa kutoa mabaki hayo tusaidia kuweza kuepukana na bakteria ambao huzaliana kutokana na mabaki ya vyakula vinavyobakia kwenye meno na kusababisha meno kuweza kuoza na kuweza kuwa na mashimo mashimo ambapo pelekea binadamu kuweza kuhisi maumivu makali kwenye meno. Ndio maana tunashauriwa kila baada ya kula tuweze kusafisha vinywa vyetu ili kuweza kutoa mabaki yote ya chakula yanayobakia kwenye meno. Pia kuoga. Faida ya kuoga. Kwa nini tunaoga? Tukioga tunatusaidia nini? Kuoga hutusaidia kuepuka magonjwa ya ngozi. Tunapokuwa tunaoga, kuoga kunatusaidia kuepuka magonjwa ya ngozi kama vile maupele, miwasho ambayo kutoka juu ya ngozi kutokana na uchafu ambao hutokana na kutokuoga. Kitu kingine husaidia kusafisha mwili ili usitoe harufu mbaya. Pia tunapokuwa tunaoga tunasaidia kusafisha miili yetu isiweze kutoa harufu mbaya ambayo inaweza kupelekea hata kutengwa na watu wengine ukiwa umejumuika nao. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kuoga mara kwa mara ili kuepuka harufu mbaya na kuweza kuwa nadhifu, mwili wetu uweze kuwa safi. Kitu kingine, usafi wa nywele na kucha. Kwa nini tunasafisha nywele na kucha? Ina faida gani? Usafi wa nywele na kucha, tunapaswa kunyoa na kuchana nywele zetu ili tuonekane nadhifu. Tunapaswa kuchana nywele zetu na kuzikata ili tuonekane nadhifu, maana nywele nyingi ni chanzo cha uchafu. Kwa hiyo tunashauriwa pindi nywele zinapokuwa nyingi na ndefu tuweze kuzikata au kunyoa na pia kuweza kuzichana ili zionekane kuwa nadhifu na za kupendeza. Pia tunaponyoa nywele zetu husaidia kutopata chawa na maupele. Tunapokuwa tunanyoa nywele zetu, maana tunajua nywele zikiwa nyingi sana kichwani bila kutunzwa vizuri, lazima kutatokea na mchawa ambao utakuwa zinaishi ndani ya nywele na pia maupele ambayo yatatokea kwenye ngozi kichwani. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kunyoa nywele zetu ili kuweza kuepukana na maupele na chawa ambazo zinaweza kutoka kwenye nywele. Pia tunashauriwa kukata kucha husaidia kuondoa uchafu na vimelea vya magonjwa. Tunapokuwa tunakata kucha zetu, kuna baadhi ambao wanakuwa na kucha ndefu na kucha zile hutunza uchafu na vimelea mbalimbali vya magonjwa. Tunapokuwa tunatunza kucha kwa kuzikata, hupelekea kuondokana na vimelea vile vya magonjwa ambayo huweza kuleta madhara katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kukata kucha zetu pindi zinapokuwa zinarefuka ili kuweza kuonekana safi na nadhifu, tuweze kuzitunza vizuri na kuepukana na vimelea mbalimbali vya magonjwa ambayo huweza kutokana na kutunza kuacha kucha kuwa chafu na ndefu. Kingine ni kufua nguo. Kwa nini tunafua nguo? Kuna faida gani katika kufua nguo? Moja, kufua nguo tusaidia kuepuka miwasho na magonjwa ya ngozi. Tunapokuwa tunafua nguo hutusaidia kuepuka miwasho na magonjwa ya ngozi. Na kama tulivyosema, magonjwa ya ngozi kama mapele ambayo hutokea juu ya ngozi kutokana na kutokufua nguo. Nguo inapokuwa chafu, tunashauriwa kuweza kufua ili kuondokana na miwasho ambayo kutokea kutokana na uchafu ule wa nguo na maupele mbalimbali au magonjwa mbalimbali kutokea juu ya ngozi. Pia kufua nguo, tunapokuwa tunafua nguo, tunapaswa kufua nguo na kupiga pasi ili kuua viini ambavyo huweza kusababisha magonjwa ya ngozi. Pia ufuaji wa nguo husaidia kuua viini vya magonjwa ambavyo huweza kusababisha magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo tunashauriwa kuweza kufua nguo zetu na baada ya kufua tuweze kuzipiga pasi ili kuweza kuua viini vyote vya magonjwa ambavyo huweza kusababisha magonjwa ya ngozi kwa mwili wa binadamu. Baada ya kuangalia faida au umuhimu wa usafi wa mwili na mavazi, tuangalie namna ya kutunza vifaa vya usafi wa mwili na mavazi. Baada ya kutumia vifaa vya usafi wa mwili na mavazi, kama tulivyosema, usafi wa mwili tunaweza kujumuisha sabuni, ndoo, dodoki, mswaki, na usafi wa mavazi kusema kama kunaweza kuwa sabuni, ndoo, maji. Baada ya kutumia vifaa hivyo, ni namna gani tunaweza kuvitunza vifaa hivyo ili viweze kuwa salama? Moja, Tunashauriwa kusafisha vifaa vya usafi na kuviweka sehemu salama. Mfano vifaa hivyo kama vile ndoo, mswaki, beseni na kopo la kuogea. Baada ya kutumia vifaa hivyo, tunashauriwa kuweza kuvisafisha vizuri na kuweza kuvihifadhi sehemu salama ambapo vitapatwa na vimelea vyote vya magonjwa kutoka sehemu moja kuja kwenye vifaa vyetu vya usafi. Na pia mfano mswaki, baada ya kuoga umeweza kusukutua na kuisafisha vizuri mswaki wako, unatakiwa kuweka sehemu safi ambayo itatiririsha maji na haitapatwa na bakteria ambayo itaweza kusababisha magonjwa katika mwili wa binadamu. Pia kukausha kwa kitambaa safi. Baada ya kusafisha vifaa vyetu, tunashauriwa kuweza kuvikausha kwa kitambaa safi. Mfano tuseme kopo au ndoo, baada ya kuitumia kwa kuoga au kufua nguo zako, unashauriwa uisafishe, na baada ya kuisafisha uweze kutoa kitambaa kisafi na kuweza kukikausha ili kuondoa majimaji ambayo yanakuwa yamebakia ndani ya kifaa chako. Pia kuhifadhi kwenye kabati kulingana na matumizi yao, vikiwemo vimewekwa vimekaushwa vizuri. Baada ya kuwa umeshasafisha vifaa vyako na kuweza kuvikausha vizuri, unaweza kuhifadhi kwenye kabati. Mfano wa vifaa unaweza kuhifadhi kwenye kabati kama mavazi. Mavazi unaweza kuhifadhiwa kwenye kabati kwa kutundikwa vizuri baada ya kufuliwa na kunyoshwa kwa kupigwa pasi. Pia vifaa kama vile ndoo, kopo, mswaki pia huweza kuhifadhiwa katika sehemu zao maalum na ambayo ni salama zaidi ili kuweza kutumika baadaye bila kusababisha magonjwa katika mwili wa binadamu. Na tunapokuwa tunahifadhi vifaa hivyo, tunaweza kuzingatia mpangilio mzuri na kuziweka katika sehemu safi na salama ambayo haitapata vimelea vyote vya magonjwa muda wa kutumia. Na baada ya kuangalia umuhimu wa usafi wa mwili na mavazi na kuangalia namna ya kutunza vifaa vya usafi wa mwili na mavazi, hapa tutafikia mwisho wa mada yetu ya usafi wa mwili na mavazi. Na kwa kukamilisha, tutaangalia zoezi fupi ambayo itatusaidia kujikumbusha yale tuliyojifunza kuhusu usafi wa mwili na mavazi. Kuangalia usafi wa mwili na mavazi na kuangalia umuhimu wa usafi wa mwili na mavazi pamoja na namna tutakavyotunza vifaa vyetu baada ya kufanya usafi wa mwili na mavazi. Tunahitimisha mada yetu kwa kuangalia zoezi lifuatalo ambalo linasema jibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza nakutaka kutaja vifaa muhimu vinavyotumika kusafisha miili yetu. Kama una kumbukumbu nzuri pale mwanzo tuweza kutaja vifaa ambavyo vinatumika katika kufanya usafi wa mwili. Kwa katika hili swali nakutaka kuweza kutaja vifaa ambavyo vinatumika kusafisha miili yetu. Nadhani kila mmoja azifahamu, kwa hivyo tutataka kuzitaja kwa usahihi. Pia swali la pili ambalo ni la mwisho linasema taja vifaa vinavyotumika kufulia nguo. Ni vifaa vipi utakavyovitumia katika kufua nguo zako? Utataja vifaa hivyo hapa chini, na pia vifaa vinavyotumika kusafisha miili yetu pia utaweza kutaja. Na hapo ndipo tutafikia mwisho wa mada yetu ya usafi wa mwili na mavazi katika darasa letu la tatu. Karibuni katika kipindi kingine na katika mada nyingine. Asanteni.